Kumekuwepo na ushirikishwaji mkubwa wa wadau katika mchakato mzima wa maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF, na wizara imepokea kwa masikitiko makubwa namna ambavyo baadhi ya watoa huduma za afya wameamua kusitisha huduma licha ya kupewa fursa ya kuwasilisha maoni na ushauri wao kuhusu suala hili. Nimewasikiliza sana after mimi na timu yangu tumewa accommodate sana toka 2022 Agosti, ni kudelay tu hivi, lakini tumekuwa wavumilivu. Niseme wizara inaendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa majadiliano katika suala hili ili kupata suluhu ya jambo hili. Hivyo bado milango ya wizara ipo wazi. Tunawakaribisha AFTA tuendelee kujadiliana maeneo ambayo hawajaridhika. Sio waseme tu hatukitaki, watuambie sitaki. Tumesikia mabadiliko ya dawa zaidi ya 700. Waseme dawa hii si sahihi, hii bei ya dawa haiuzwi bei hii. Alafu waseme uendeshaji hamkubaliani na kiwango hiki, faida hatukubaliani nayo, waseme.